Rais William Ruto hii leo amezuru kaunti ya Murang'a alikoshiriki ibada ya shukrani katika kanisa la AIPCA Kenol. Rais akiandamana na naibu wake Rigathi Gachagua, waziri wa fedha Njuguna Ndung'u na waziri wa fedha Alice Wahome aliowateua majuzi kutoka kaunti ya Murang'a.
So I do believe that we are going to come up with innovative measures to revive our economy under the leadership of the President, Dr. William Ruto.
I know I will get support and goodwill and will not give maji water to Murang'a. It will just be Murang'a also and the entire country.
Rais amehoji kuwa serikali imeweka mipango ya kutafuta suluhu la kudumu la gharama ya maisha kwa Wakenya.
Tulikubaliana ya kwamba tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya, na tutajenga uchumi kupitia mpango ambayo haitawaacha Wakenya wengine nyuma.
Ruto akidokeza kuwa atazindua mradi wa nyumba za bei nafuu katika kaunti ya Murang'a wiki ijayo.
Wiki ijayo program hiyo mumeona nilianzisha kule Nairobi. Wiki ijayo tunatangaza nyumba za kwanza 2,000 hapa Murang'a.
Mradi huo, rais amearifu kuwa utabuni nafasi za ajira kwa vijana, akiongeza kwamba walioajiriwa na mpango wa kazi mtaani sasa wataajiriwa kupanda miti katika misitu ya serikali kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Tutaweka rekodi mpya ya kuhakikisha kwamba serikali yetu inashughulika na maendeleo ya Wakenya wote bila ya kujali sehemu na mamirengo ya kisiasa. That is the new government we are going to build.
Aidha, Ruto na naibu wake wamemsuta kinara wa upinzani Raila Odinga wakisema alikwamisha miradi ya serikali.
Jana nimeona wale wazee tulishinda. Ati hiyo mzee akisema ati he'll not be coerced or intimidated to joining our government. Wewe mzee sikia, we have no business within our government.
Pia wakielezea matukio ya mwaka 2020 eneo la Kenol ambako ibada ya kanisa ilivurugwa na polisi kwa sababu za kisiasa, wakiapa kuwa serikali itaheshimu mahali pa kuabudia.
Mimi ndio ningewaomba msamaha kwa sababu hiyo serikali ilikuwa mimi na Uhuru ndio tulitengeneza, si ndio? Lakini tukapata wafanyikazi wengine wa kiburi na madharau na wajinga, ndio wakakuja wakapiga tear gas kanisa.
The police officers and the administrative officers who were instructed to discredit the church, to throw tear gas at you, at our bishops, they reached me last night and they too asked for forgiveness because walitumika vibaya.
Giverson Maina, K24, Nairobi.